Sasa kule Mombasa kuna kundi jipya la wahuni limejitokeza huko Kisimani, kaunti ya Mombasa, ambalo linatuhumiwa kwa kupora mali ya wakazi pamoja na wafanyabiashara wakiwatoza ada za ulinzi. Inasemekana kwamba wanachama wa genge hilo wamejihami na silaha butu, baadhi ya wenyeji wakisimulia ghadhabu iliyokumbana nao baada ya kushambuliwa. Kevin Mutai na maelezo zaidi kutoka kaunti hiyo.
Genge hilo la vijana zaidi ya watano limekuwa likiwahangaisha wenyeji kwa muda mrefu sasa, wakiwinda katika maeneo ya Ziwa la Ng'ombe, Kisimani na hata Maweni. Inadaiwa kuwa vijana hao wamekuwa wakiwatoza watu kati ya shilingi 100 na 200 kama ada za kuwapa ulinzi, ila tu kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wanajutia kukosa kulipa pesa hizo.
Wakati nilifika hapa nikalipa nyumba, kukatokea vijana wanao nipatia limit kiwango cha kufanya kazi, au pengine nikajieleze ama nikawaeleze vizuri jinsi itakavyokuwa. So kwa kukataa kuwatii na kukataa kufanya jinsi walinipatia limit, ikatokea furugu ya kunishika na kunipiga.
Kwa mujibu wa wakazi eneo hilo, vijana hao wamekuwa wakishirikiana na mzee wa kijiji ambaye pia anatuhumiwa kufaidi na hela hizo.
Na amekuja na vijana karibu wa sita wenye huwa wanafanya kazi na yeye. So alipokuwa ameanza kumpiga, nikasimama, nikaanza kupiga picha. Nilipokuwa napiga picha pia nikaanza kuchukua kama video hivi. Mwenzake akamwambia, "Ah, unapigwa picha, unapigwa picha." Sasa wakati napiga picha akaja akanifuata. Aliponifuata ile anakimbilia simu yangu, nikaificha kwa miguu. Kuificha kwa miguu, hapo ndio akaja akanishika na akaniangusha chini.
Wengine pia wamesonga kwangu wakijaribu kuniambia ama kunisweet talk kuwa ukitaka kufanya kazi vizuri jaribu kusonga karibu na hawa jamaa na hivi na hivi na hivi, unaelewa? Yeah, so nikaona it's like wanataka hongo kutoka kwangu ndio wawe wananifanya nini? Wananilindia vitu zangu. Lakini sasa mimi naye kuhusu kulinda vitu zangu, mimi niko na watchman wangu mwenye mimi naamini, unaelewa?
Kwa sasa wanaishi kwa hofu, ikisemekana vijana hao wamekuwa wakizunguka mitaani wakisema wao ni maafisa wa jamii wanaoshirikiana na polisi katika kukabiliana na uhalifu.
Mimi niliambiwa nichunge, manake mzee wa mtaa hajambo. Sasa sijui hajambo vipi kwa sababu ya vijana wake ama sijui.
Moja moja wanapita wakati mwingine, hata kama sio wale wale, lakini kuna wenye wanapita wakinionya, wakinionyesha vidole. Sasa mpaka hata mimi mwenyewe nahisi ni moja kati ya hao hao vijana, unaona.
Baadhi ya malalamishi dhidi ya genge hilo ni wizi, uharibifu wa mali na hata mashambulizi. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.